Habari za leo, namshukuru Mungu kwa siku njema ya baraka. Leo ni Jumamosi tarehe 23 na kichwa cha somo kutoka kwa mchungaji wetu Chris Oyakhilome inasema Kristo jiwe kuu la pembeni. Mstari wa ufunguzi unatoka Mathayo 21:42 inasema, jiwe alilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Mchungaji anaanza kwa kusema, katika somo letu lililopita tulijifunza moja ya ukweli ulio wazi zaidi katika maandiko. Bwana Yesu Kristo ndiye msingi wa kanisa. Hili si wazo au dhana tu. Katika Mathayo 21:42 alijitambulisha kama jiwe linalozungumziwa katika unabii, yule aliyekataliwa na waashi wajenzi, lakini bado akachaguliwa na Mungu kuwa jiwe la pembeni. Mtume Paulo kwa njia ya Roho pia alilisema hili waziwazi katika Wakorintho wa kwanza 3:11 inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ule uliowekwa, yaani Yesu Kristo. Hilo limethibitishwa. Bwana Yesu Kristo ndiye msingi pekee wa kweli. Hakuna msingi mwingine unaoweza kuwekwa. Hili linaendana kikamilifu na unabii wa Isaya. Isaya 28:16 inasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Mungu alikuwa akizungumza hapa kuhusu mtu Kristo Yesu, ambaye pia alinukuu maneno yale yale ya kinabii katika Zaburi 118 mstari wa 22 aliposema, hamkusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Hiyo ni Mathayo 21:42. Kumkataa Kristo hakukufuata mpango wa Mungu, kuliutimiza. Yule waliyemkataa akawa jiwe la msingi la jengo la Mungu la milele. Katika Matendo sura ya 4, mitume walitangaza ukweli huu kwa ujasiri na kuufanya uonekane wazi. Huyu ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi wajenzi, ambalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hiyo ni Mathayo 4:11. Hii ndio sababu mwamba ambao Yesu aliuzungumzia katika Mathayo 16 si Ufunuo na si Petro. Maandiko yanamtambua Kristo kama mwamba, jiwe, msingi na jiwe kuu la pembeni. Paulo anathibitisha zaidi hili katika Waefeso 2:20 aliposema kwa Roho, nanyi mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Na mwisho mchungaji anamaliza kwa kusema, uimara wa kanisa ni Kristo, na wale wanaomwamini wamejengwa juu ya mwamba, hawayumbi na ni washindi milele. Haleluya. Huu ndio utukufu wa Injili. Haleluya. Naomba tuseme wote ukiri, nimejengwa juu ya Kristo, msingi ulio imara na jiwe kuu la pembeni la kanisa. Imani yangu iko juu yake pekee na maisha yangu yamejengwa juu ya kweli zake zisizotikisika. Ninatembea katika uimara, ujasiri na ushindi kwa sababu nimejengwa juu ya mwamba, Kristo Yesu. Amina. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante.